Nini nahitajika kufanya?
Vipi bro? Mbona usiku kwema?
Samahani. Nilikuwa naomba kuuliza.
Kuhusu nini?
Mimi ni mgeni hapa na nimefika mida mibovu. Unaweza kunielekeza sehemu naweza nikapata nyumba wageni?
Kwani umetokea wapi? Na lengo lako la kuja hapa ni lipi?
Natokea Kigoma. Na lengo la kuja hapa ni kutaka kupata msaada kuelekezwa sehemu naweza kupata nyumba wageni.
Sina maana lengo la kuja hapa mlangoni kwangu. Namaanisha lengo lako la kuja mjini. Unaonekana unahitaji msaada lakini kiburi sana.
Sipo hivyo. Mimi ni mfanyabiashara. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusanya mzigo ili niweze kurudi nao. Lakini ni mara yangu ya kwanza kufika katika huu mji. Ndio maana nahitaji msaada wa kuelekezwa.
Sawa. Naweza kukupa msaada lakini wa kusaidiana.
Kivipi?
Hapa mimi naishi mwenyewe. Kama hutojali unaweza kukaa hapa kwa kipindi chote ambacho utakuwa unakusanya hizo biashara zako. Alafu utaangalia mimi naweza kunipoza hata 20,000 ili niweze kupunguza madeni ya kodi. Maana ukisema uende guest hapa usiku mmoja 20,000 hadi 30,000. Lakini ukitulia hapa kitonga.
Sio mbaya.
Karibu.
Tengo,
Vipi mpenzi, mbona usiku? Kulikoni?
naomba tuingie ndani. Hapa sio sehemu salama ya kuongelea.
Kuna shida gani? Unajua unanitisha.
Kuwa na amani. Hakuna shida yoyote mama mtu. Isipokuwa mwisho wa kupitia shida. Sasa umefika.
Kivipi?
Kuna boy akajichanganya akatoka huko kijijini kaamua kutuletea utajiri sisi mjini hapa. Sasa hii ndo maana halisi ya kulala maskini na kuamka tajiri.
Hebu kuwa wazi, maana naona bado unaongea kwa mafumbo.
Umeona hiyo begi iliyokuwepo hapo?
Ndiyo, nimeliona.
Sasa hiyo begi imejaa pesa. Shampiga boya huko.
Kivipi? Unataka kuniambia kwamba ushakuwa mwizi, sio?
Sio wizi mama mtu. Hizo ni harakati tu za mtu mweusi. Vipi?
Umesema kwenye libegi kuna nini?
Soso. Soso. Soso.
Oh.
Tunafanyaje sasa?
Mimi tena?
Sasa nataka nikaongee na nani hilo? Laiti kwenye ile begi ungekuta pesa ungeongea hivi?
Sina maana hiyo. Ushauri wangu toka jana nimeshakwambia. Hilo begi ulirudishe au ulitupe.
Hivi nadhani nikienda naongea nini mbele yake? Na vipi kama alishaenda polisi kuripoti? Nikifika pale akinikamata?
Sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Toka lini polisi wakaamini uchawi? Vipi?
Bora nikalitupe.
Odi.
Wewe tena. Haya, nikusaidie nini?
Sidhani kama wewe una cha kunisaidia mimi. Nahitaji kuonana na mume wako. Yeye ndo anaweza nisaidia juu ya kilichonileta hapa.
Sasa kama sina cha kukusaidia, Unaweza ukaangalia njia ya kumfikia kakako popote alipo.
Ngonde imepotea. Najua unaweza ukaniona mzembe, lakini haipo hivyo.
Hebu chukua nafasi yangu, kisha nikuletee taarifa kama hizo, utanionaje?
Ningekuona mzembe,
Basi hivyo ndivyo ninavyokuona.
nini kifanyike?
Kwanza Ngonde ipatikane, kisha mambo mengine yatafuata.
Unahisi ni rahisi Ngonde kupatikana? Nini inahitajika kufanya ili niweze kuipata Ngonde?
Rudi mjini pale pale uliponipotezea.
Sawa, nimekuelewa.
Nimefika mpaka nyumbani kwake, ila mkewe ni changamoto kubwa sana. Sijui unaweza jaribu kufika.
Nikafanye nini huko ikiwa sina kile ambacho nilichotakiwa kukiwasilisha?
Lengo langu uende ukampe hizo taarifa.
Nina jukumu kubwa sana la kufanya kuliko hata jukumu ambalo wewe umeona ni la muhimu kwako.
Ungejaribu kwenda, labda ungepata msaada huko.
Anakuja.
Sawa.
Vipi, hajakwambia ni kazi gani?
Hapana. Ile kadai anahitaji vijana wawili. Nikaona sio mbaya nikifuatana mimi na wewe.
Sawa, tunaweza tukaenda. Mimi niko tayari.
Okay.
Sengo, mimi nitatoka mara moja.
Ah, sawa.
Msubirieni anakuja, maana yeye ndo atakuwa na maelekezo zaidi.
Haina shida.
Karibuni ndani.
Asante.
Kwa makini, kuna kitu atakuwa na kuficha.
Kivipi?
Atakuwa anataka kujihusisha na mambo ya kishirikina. Sasa kaona kukwambia moja kwa moja ni shida, ndio maana katumia hiyo njia.
Sidhani. Sengo namwamini na huwa hana hayo mambo kabisa. Amekuwa akinishirikisha mambo mengi sana.
Basi kwenye hilo tifanyie uchunguzi, utaniambia. We bado wajui wanaume vizuri. Hapo hakuna cha kuguna, huo ndio ukweli. Na usiponiamini leo, basi kuna siku utaniamini.
Ndiyo, nimeshaanza kulifanyia kazi, lakini hapa habari za kufurahisha, Ngonde imepotea. Alipewa Kakoso aje nayo mjini. Sina uhakika, ila hizo ndio taarifa nilizonazo kutoka kwenye chanzo changu. Sawa, lakini pia hilo halitonifanya nisite kufanya kile nilichokikusudia. Sawa, leo nadhani wataelekea sehemu husika ili nikamalizane nao.
Samahani anko.
Umefika muda gani hapa?
Sasa hivi.
Hakuna ulichokisikia juu ya yale niliokuwa nikiyazungumza hapa?
Mbona upo peke yako? Sasa utazungumza na nani au sijakuelewa?
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani mara moja. Ni safari ya siku moja tu kisha nitarudi.
Kuna shida gani? Mbona ghafla sana?
Nimepigiwa simu kuna urithi unatolewa. Kwa hiyo ni kesho tu kisha kesho kutwa narudi.
Sawa, ila chunga ahadi yako ya kwamba unaenda na kurudi.
Asante, nitafanya hivyo.